Haya maneno yamesemwa na Malik bin Dinar. Wacha tushuke tuone katika maisha yake limejitokeza vipi hili ambalo Malik bin Dinar amelisema. Nahnu alana fi khilafati amiri almu'minin Sulaiman bin Abdul Malik. Sisi hivi sasa tumo ndani ya ukhalifa wa kamanda wa Uislamu Suleiman bin Abdul Malik, utawala wa Bani Umayya. Kuwaita makhalifa wa Bani Umayya katika uhakiki si jambo lenye uhakika sana, eh? Kwa sababu walitawala zaidi katika sura ya kifalme, hawakutawala katika sura ya kikhalifa, na walirithishana urithi huu, mtoto baba si nani, eh? Lakini tena wakati mwingine waandishi wanautafsiri kuwa ni ukhalifa, lakini ulikaa katika sura ya kifalme. Al-Khulafa ar-Rashiduna wale wale wanne tu, Abubakar, Umar, Uthman na Ali kama makhalifa, eh? Lakini waliobakia hawa wanaonekana walikwenda katika mtindo wa kifalme zaidi. Wa hadha Yazid ibn al-Muhallab, na huyu mtu mmoja anaitwa Yazid bin Muhallab, sio Yazid bin Muawiya. Kuna Yazid bin Muawiya, eh? Na kuna Yazid bin Muhallab bin Abi Sufra, ahadu suyufi lislami, mmoja katika mapanga ya Uislamu, almaslula, yaliyochomolewa, yani alikuwa mmoja katika mashujaa waliopigana vita. Wawali, na ndio gavana au mtawala kama vile mkuu wa mkoa wa sehemu moja inaitwa Khurasan, ambao wenyewe wa Iran wanaita Khorasan. Khorasan, Khurasan Al-Atid, iliyo kongwe ya zamani sana. Chini kasema Khurasan namba 3 au namba 2, namba 1 Al-Atid Al-Qawiyu, iliyo imara, Al-Mustahid, iliyojiandaa. Khurasan hakueleza, lakini ni eneo katika Iran. Yanhadu, anasimama kidete, bijaishihi, na jeshi lake. Chini kasema yanhadu yusri'u ila al-adui wa yabruzu lahu, anakwenda mbio kwa maadui na kuchomoza kwao. Anasimama imara bijaishi na jeshi lake albalighi, lililofikia 100,000 muqatilin, wapiganaji 100,000. 100,000 manake ni 100,000, wapiganaji 100,000. Inda almutatawwiina, ada almutatawwiina, ukiondoa wale waliojitolea min tulabi shahada, katika watafuta shahada. Jeshi lililoandaliwa tu lina watu 100,000. Sikwambii wale wengine ambao wamejitolea kwa hiari zao kujiunga na jeshi kwa maandalizi yao wenyewe, watazidisha idadi ya 100,000. Wanaotafuta kufa mashahidi, warughaba almathuba, na wenye hamu ya thawabu. Rughaba inatokana na raghibu, yarghabu, wenye hamu ya thawabu. Waqad aqada, na alifunga azma, azimio, ala fathi, kuikomboa Jurjan, sehemu inaitwa Jurjan, wa Tabaristan, na sehemu inaitwa Tabaristan. Namba 3 chini ikasema Jurjan wa Tabaristan fatahuma, amezikomboa Yazid ibn al-Muhallab. Wa huma mantiqatani min manatiqi biladi Faris, nayo ni maeneo mawili katika miji ya Persia ambayo ndio Iran. Ile Tabaristan ndio anakotoka At-Tabari, al-Imam At-Tabari, na tafsiri yake maarufu inaitwa tafsiru At-Tabari. Huyo anatoka Tabaristan, na Jurjan vile vile. Wakana fi taliati almutatawwi'ina, na ilikuwa katika chomozo waliojitolea kwa khiari zao kwenda vitani. Maahu, pamoja naye, at-tabi'i al-jalilu, mfuasi wa masahaba mtukufu Muhammad bin Wasi' al-Azdi al-Basri. Muhammad bin Wasi' al-Azdi ambaye anatokea Basra, Iraki. Al-mulaqabu, aliyekuwa anaitwa kwa mazoea tuna watu bizaini al-fuqaha, kwa ni pambo la wanasheria, pambo la wasomi wa fiqh, alijulikana kwa jina hilo. Almaarufu biabidi al-Basra, ambaye ni maarufu kuitwa muabudu wa Basra, yani katika ile Basra mwenye kuabudu sana alionekana ni yeye zaidi. Watilmidhu, na ni mwanafunzi tangu utotoni. Tilmidhi maanake ni mwanafunzi alianza utotoni kusoma kwa mtu. Sahabi aljalili, sahaba mtukufu Anas bin Malik al-Ansari, mmoja katika walimu zake waliyemlea, khadimi rasuli, ambaye ni mhudumu wa Mtume alayhi salatu wassalam. Na mtakumbuka kwenye kitabu cha Suwaru min Hayati Sahaba tumezungumza maisha ya Anas bin Malik, na kwamba ni miongoni mwa masahaba walioishi umri mrefu na waliofaidika sana katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nazala Yazid ibn al-Muhallab, alishuka Yazid ibn al-Muhallab bijeshi na jeshi lake, ala, katika eneo linaloitwa Dihishtan, ni huko huko katika ardhi ya Iran, Dihistan. Majina yao haya ya Dihistan, mambo ya stan yapo sana. Dihistan, stan Kwa lugha ya Kifarsi na lugha ya Kiurdu ya Pakistani pengine au hata India, na lugha inayotumika Afghanistan, Pashto, Stan manake ni ardhi. Stan manake ni nini? Ardhi. Hindustan ardhi ya Wahindi, Pakistan ardhi ya Wapaki, Afghanistan ardhi ya Waafghan. Ile stan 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 manake nini? Ardhi. Tajikistan ardhi ya Tajiki, Kazakhstan ardhi ya Kazaki, Turkmenistan ardhi ya Turkman. Stan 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 manake ni ardhi. Inakaribiana Persian, wa Irani, wa Hindi wanakaribiana maneno yao. Kama huku zamani ilikuwa kuna neno land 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 land, Netherland kule. Netherland, land manake ni ardhi kwa Kiingereza. Ireland, Scotland, unaona ile Kiingereza inaingia land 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 ni ardhi, na huko kwa inaingia stan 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 stan. Tumefahamiana eh? Ndio stan. Hata ile bustani tunaita sisi kwa Kiswahili, maana yake lazima iwepo ardhi pale. Utafuaje na bustani bila ardhi? Aghlabu. Kwa hivyo stani inaleta maana nini? Ya ardhi. Tumefahamiana? Hata wa Urdu wakati wanasema qabristan. Qabristan maana yake ardhi ya makaburi, sehemu yenye makaburi panaitwa qabristan. Kwa hivyo stan inamaanisha ardhi. Kwa hiyo Tabristan ndio Tabari, Tabr ndio eneo, basi ardhi ya Tabr hiyo. Haya bwana. Twende na Dihistan. Wakana yaktunuha, na walikuwa wanakaa wanaishi hapo qaumun, watu minaturki, katika Waturuki, katika hiyo sehemu inaitwa Dihistan, ingawa haimo ndani ya Uturuki, lakini wanakaa zaidi watu Waturuki. Inatokea hiyo duniani, katika nchi kuna eneo fulani wanalipenda watu. Zamani sisi tulikuwa tunasema Kitope hapa Zanzibar, zaidi wanakaa watu wa jamii za Kimakonde Makonde, au pengine Wanyamwezi, au ni watu waliotoka bara wamependa kukaa kule. Kama Pemba kule Makaani, sehemu za vitongoji kule sijui wapi, Kuna sehemu wanakaa zaidi watu kutoka eneo fulani wanapenda kuitana wakakaa pamoja. Kwa hivyo wakakaa zaidi Waturuki, ingawa si nchi yao. Wengine wamekaa. Shadidu mbasuhum, vikali vita vyao, yani ni watu ambao hawaingiliki. Ukienda huko uende na adabu zako kwa kuwaomba, ni wakali. Qawiyun mirasuhum, na uzoefu wao una nguvu. Miras maana wamezoea, wana uzoefu wa mambo ya nguvu. Na mani'atun husunum, imara ngome zao, ngome zao ni imara. Fakanu, basi walikuwa yakhrujuna liqitali almuslimina, wanajitokeza kupigana na Waislamu kula yaumin, kila siku. Fa idha nala minhumul juhdu, ikipata kwao kuchoka, au ishtadda alaihimul ba'su, au vikazidi vyao vita. Nala minhumul juhdu, ikipata kwao kuchoka, yani wakifika mahala wakachoka, wakichoka, au ishtadda alaihimul ba'su, au vikizidi kwao vita vikawa vikali, inhazu, ukimbilia ila maaqilim, kwenye ngome zao, fi shiabi, katika vilele, aljibali, vya majabali. Ngome zao wamezijenga juu ya majabali, wakiona mambo magumu wanarudi majabalini. Kwa vita vyao wanakwenda wakipumzika. Watahassanu, na hujikinga, bihusuni halmania, kwa ngome zake imara. Waladhu bidhuraha, na ukimbilia kwenye vilele vyake hayo majabali arrafia, vilivyo virefu. Kwa hivyo inakuwa tabu sana kupambana na watu kama hawa. Wakati kana li Muhammad ibn Wasi' al-Azdi, na alikuwa Muhammad ibn Wasi' al-Azdi maqamun kabirun, ana nafasi kubwa fi hadha al-harbi, katika vita hivi. Ala raghmi, pamoja na kwamba min dhafi biniyatihi, udhaifu wa jengo lake, yani umbo lake. Alikuwa ukimtizama yeye mwili wake mdogo mdogo, hakuwa kibonge cha mtu labda hivi mwamba hivi, anaonekana mtu mdogo mdogo, lakini alikuwa na ujanja mwingi wa mapambano. Haya, wa taqaddumu sinnihi, na vile vile kutangulia umri wake, alikuwa mtu mzima, kisha kwenda sana kwenye umri, si kijana. Falaqad kana jundul muslimina, kwani hakika lilikuwa jeshi la Waislamu, yastariuna binuri imani, wanastarehe kwa nuru ya imani, alladhi yatahallalu min wajihi, ambayo inameremeta katika uso wake, samhi, wenye usamehevu. Maana alikuwa mtu mpole mtaratibu sana, Mwenye imani, mko naye vitani, lakini mnamuona ni shekhe, yani shekhe wenu yuko na nyie vitani, lakini kwa vile alivyo anaonekana zaidi kama shekhe mtoa mawaidha hivi kuliko hata kuingia kwenye kupambana. Wayanshatuna lihararati dhikri, na wanachangamka kwa joto la kumbukumbu, allati tashiu min lisani, ambazo huenea kutoka kwenye ulimi wake la adhbi mtamu, au hutoka kwenye ulimi wake mtamu. Yani anamkumbuka Mwenyezi Mungu kila wakati, anawakumbusha habari za Mwenyezi Mungu, anawapa mawaidha. Wayatmainuna, na wanatulia ila dawati, kwenye wito wake au dua zake, almustajabati, zinazoitikiwa, fi lahadhati shida, katika vipindi vya shida, walkarbi, na matatizo. Kwa alikuwa muombaji dua mzuri. Wakana min shanihi, na ilikuwa katika tabia yake, idha anshaba qaidul jaishi alqitala, anaporipua kiongozi wa jeshi vita kwamba haya tupambane, an yunadia, basi yeye huita akasema, ya khailallahi irkabi, ya khailallahi irkabi, e farasi wa Mungu pandeni, e farasi wa Mungu pandeni. Fala yakadu jundul muslimina, hawakaribii majeshi ya Waislamu, yasma'u nidaahu, kusikia wito wake huo, hata yahubu ghafla, hukurupuka, ila qitali aduwihim, kwenda kupambana na madui zao, kama tahubu usudu, kama wanavyokurupuka wanavyotimka simba, al mustamfirati, waliohamasishwa waliotimliwa. Wayukbiluna ala sahati alwagha, na wanakwenda kukabili uwanja wa mapambano, iqbala dhamai, mkabala wa mwenye kiu, ala almai albarudi, kuyaelekea maji baridi, fil yawmi alqaidhi, katika siku ya joto kali. Maneno haya akayatumia sana kwenye vitabu vyake hivi. Kikumbuka kama unapitia pitia vizuri kwenye Suwaru min Hayati Sahaba, ndo misamiati yake ya kuzungumza anaposema. Lakini sasa tena mtu anaweza akasomeshwa kitabu chote kile cha Suwaru min Hayati Sahaba tangu mwanzo mpaka mwisho, kenda kakiweka kabatini, wala hajakipitia mpaka leo. Kwa hivyo ukivipitia vitabu hivi yale maneno unayazoea. Wa fi dhati marakatin, na katika mapambano fulani, min tilka almaariki, katika yale mapambano tahinati dharusi, yenye kutwanga ya magego, yani makali sana. Magego ndo dharus na kutwanga ndo tahina. Baraza min sufufi la adai, alichomoza katika mistari ya usafu za maadui, farisun, panda farasi, lam taqa'il ainu, halijawahi kuanguka jicho, ala ajsami, juu ya mtu mwenye umbo kubwa, minu kuliko yeye, jasamatan, kwa ukuza. Alijitokeza mtu katika upande wa maadui, ana mwili si wa kawaida, kipande kizi cha mtu kama nguzo hiyo, refu, halafu limejaa sawa sawa. Akikukamata kwa mkono mmoja kwenye shingo kama kakutia kitanzi, anakunyanyua tu hivi mara moja. Kajitokeza mtu huyo. Wala ashadda minhu quwwa, wala hakuna mno kuliko yeye kwa nguvu, wala aufa juratan, wala aliyejaa ujasiri, anajiamini kupita kiasi, anatembea kwa mikogo kabisa kwenye vita. Wala amdha azman, wala mwenye kupitisha azimio, yani yuko tayari tayari wakati wote kuliko yeye. Watafika yasulu, akaanza kuzunguka baina sufufi, baina mistari, wa yajulu, na kurudi, anakwenda akirudi, hatta naha almuslimina an mawaqi, mpaka akawaondoa Waislamu katika maeneo yao, kila mmoja akawa anaogopa. Wabaatha alkhashyata, akapeleka hofu, wale haiba na kitisho, fi qulubihim, katika nyoyo zao, kwa lile umbo lake lilivyojitokeza, pande la mtu. Thumma jaala yad'u, kisha akaanza kupiga makelele, anasema ila almubarazati, kupambana ana kwa ana, mutahaddian, akitoa changamoto, mustakbiran, akijiona mkubwa. Atoke kama kuna mwanamume wa kuweza kupambana na mwili huu, aje tukutane ana kwa ana, mimi na yeye, nammaliza sekunde tu, ajitokeze. Au mmekuja wanawake watupu kwenye vita hivi? Kama kuna mwanamume atokee. Anatukana, anafanya kiburi. Wayulihu fi dua, na anang'ang'ania katika ule woto wake, aje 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 simba mtu, kama mtu kuna simba humu na ajitokeze. Fama kana, halijawa jambo, mi Muhammad bin Wasi'i illa an hamma, mara akakurupuka, bi an yabruza lahu, kwamba ajitokeze. Inda dhalika dabbat alhamiyatu fi nufusi fursani almuslimina, ilipotokea hivyo basi jazba ikatambaa, ikatambaa jazba katika nafsi za wapanda farasi Waislamu.
Wakasema hapana, akenda kiongozi wetu, shekhe wetu na mtu mzima kupambana na yule itakuwa aibu. Wa aqbala ala sheikh wahidu minhum, akamwendea shekhe mtu mmoja katika wao. Wa aqsama alayhi, akamwapia kiapo, bella yafala, wallahi usifanye, haki ya Mungu usifanye, tutalimaliza sisi, tuachie. Wasalahu an yatruka, akamuomba ao amwachie lahu yeye dhalika, jambo hilo. Fa barra sheikhu khasamahu, basi shekhe akatekeleza kiapo chake, yani akakiheshimu kiapo cha yule. Wadaa lahu binasri, akamwombea utetezi wa taidi na kusaidiwa, akaambia haya, nenda utashinda inshallah. Aqbala kullu min alfarisaini, walielekeana wote wapanda farasi wawili, ala adui, juu adui wake, iqbala almanuni, mwelekeo wa kutafuta kifo, kwamba kila mmoja akawa tayari kwa mwenzake kwamba ninakwenda kumuua. Kila mmoja ana mawazo kwamba mimi nakwenda kupambana na mwenzangu nimmalize au animalize. Watasawala, wakapambana musawalata, mapambano asadaini, ya simba wawili, khadiraini, walio wakali wenye hasira. Fataallaq bihima uyunul jundi, yakajitundika kwao majeshi, macho ya majeshi, yani watu wote macho yakakodoa kwa upande wao, wa qulub, na nyoyo zao, min kulli makani, kutoka kila upande. Nini kitatokea? Wastamarra sa'atun sa'atan, au kati ya dhummateni sa'atun, basi wastamarra, wakaendelea wale watu wawili, sa'atan, kitambo, yatasawalani, wanapambana, wayatajawalani, na wanazungukana, hata akhadha aljuhdu minhuma, mpaka uchofu kwao ukaochukua, kula maakhadhin, kila mchukua, na kila mmoja akawa taabani, hakuna aliyemaliza mwenzake. Wanazungukana, wanashambuliana kidogo, wanarudi nyuma, kila mmoja anamtegea mwenzake mpaka wakachoka. Thumma ikhtalafa dharbataini, kisha yakatofautiana mapigo mawili, bisaifahima, kwa mapanga yao, ala rasaihima, kwenye vichwa vyao, fi lahdhatin wahida, katika dakika moja. Yani kila mmoja akasema upuuzi gani tunacheleweshana namna hii, wacha nikammalize. Anaruka na panga lake kumpiga kichwani, na yule mwingine anaruka na panga lake kumpiga mwenzake kichwani, kwa kila mmoja anampiga mwenzake kichwani kwa upanga. Fathabata saifu turki, likapata uimara lile panga la yule Mturuki, fi hadidin baidhati alfarisi, katika chuma cha helmet ya yule mpanda farasi almuslim, Muislam. Yani lile panga likaenda likaingia kwenye lile kofia la chuma, tunalita helmet kama ile tunalovaa sisi kwa ajili ya mapikipiki. Kwenye vita wanavaa yale makofia nini ya vyuma, eh? Kwa hivyo likaganda kwenye kofia la chuma. Hebu mmoja akamate penseli, mnatesana nyie. Penseli moja hiyo mnakwenda huku mkaenda, kila mtu akamate moja. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo likaenda likaganda katika kofia la chuma. Wanazala saifu almuslimi, na likashuka panga la Muislamu ala jabini alfarisi, katika paji la yule Mturuki Turki. Fashatara ra'sahu shatraini, likakata kichwa chake vipande viwili. Wafalaka hamatahu, na kuupasua mwili wake au umbo lake, skeleton yake, filqataini, mapande mawili. Lile panga la yule Mturuki liliganda tu kwenye lile kofia la chuma la yule Muislamu, lakini la huyu bwana lilikwenda likamkata vipande vipande viwili, akampasua. Kwa Muislamu akamuua yule Mturuki, lakini huyu Muislamu akapona, ingawa upanga umeganda kwenye nini, kwenye kofia, haujaweza kulitoboa lile kofia la chuma mpaka ukafika kwenye mwili. Thumma ada alfarisu almuntasiru, akarudi yule mpanda farasi aliyepata ushindi, la sufufi muslimina, katika mistari ya Islam, fi mandharin, katika mandhari ambayo au muonekano ambao lam tashhad alainu mithlahu qattu, jicho halijashuhudia mfano wake hata siku moja. Yani akarudi na panga limeganda kichwani, yeye anarudi na kichwani pale kwenye kofia pameganda upanga, anakuja nao, lakini ndio keshammaliza yule mwenzake. Fasaifun fi yadihi yakturu daman, kuna upanga mkononi mwake unachuruzika damu, kwa sababu ndo kamuua yule mwenzake kule. Wasaifun muthabbat, na upanga umeganda fi khudhatihi, katika helmet lake, kofia lake la chuma. Chini namba 4 anasema khudha ni nini? Alkhudha ma yadhau almuharibu, anoliweka mpiganaji ala rasi, kichwani kwake, liyaqiyahu dharabati saifi, limkinge na mapigo ya nini, ya upanga. Ndo helmet au kofia la nini, la chuma. Kwa hivyo ana upanga mkononi unaomwaga, unaochuruzika damu kwa kuwa ndo kishamua mwenzake, na ana upanga kichwani ulioganda kwenye helmet, kofia lake.
Yaltamiu, na meremeta, tahta ashia shamsi, chini ya miale ya jua. Fastaqbala almuslimuna bitahlili, wakampokea, fastaqbalahu, wakampokea Waislamu kwa la ilaha illa Allah wa takbir Allahu akbar wa tahmidi alhamdulillah. Ndio tasbihi za Waislamu, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, alhamdulillah, ndio maneno ambayo yamempokea huko anarudi. Wanadhara, akaangalia Yazid ibn Muhallab ila tilaqi as-sayfaini, kumeremeta kwa yale mapanga mawili, walbaidhati, na baidha ndio ile helmet au kofia la kichwani, wasilahi ala rajuli, na silaha ile kwa yule mtu. Faqala, akasema lillahi abuhu min farisin, Mungu amrehemu babake mpanda farasi huyo. Haya ni maneno lillahi abuhu, Mungu amrehemu babake mpanda farasi huyo. Kazaa huyo babake kapata mwamba, akapata mtoto kitu namna hii. Haya ni maneno ya kumpongeza tu na kumpa sifa. Ayu rajulin hadha, huyu mtu bwana, huyu ni mtu. Faqila, wakaambiwa innahu rajulun barakathu da'watu Muhammad bin Wasi al-Asdi. Watu wakaanza kusema kwamba mtu yule amepata baraka kutokana na dua za yule mzee aliyemwombea, nenda wewe Muhammad bin Wasi al-Asdi. Kwa sisi hapa hatusomi maisha ya yule shujaa, tusome maisha huyu mcha Mungu aliyemwombea nini? Aliyemwombea dua. Inqalaba mizanul quwa, ikapinduka mizani ya nguvu. Baada masra al-farisi Turki, baada ya kupigwa mweleka mpanda farasi yule Mturuki. Fasara aljazau, ikenda hofu, walhalau na pupa, fi nufusi almushrikina, katika nafsi za makafiri. Sairana nari, mwendo wa moto, fil hashimi, katika kichaka kikavu, katika kichaka kikavu au majani makavu. Kahashimin tadhruhu riyah, kichaka kavu. Yani makafiri walipoona shujaa wao kauliwa, na ni mtu aliyokuwa anakwenda kitamba namna ile na makono na nini, na kapigwa na kijitu tu kidogo dogo hivyo, kaanza kupata wasiwasi kwamba inaonekana hawa jamaa huku hawategemei maumbo na silaha, wanajua sana kupigana. Wakaanza kuwa na uoga kama moto ulivyoingia katika kichaka kavu. Wadhtaramat niranu an-nakhwati, na kwa upande wa pili ukaripuka moto wa nini, wa kinyaa, wala izzati na utukufu, fi suduri almuslimina, katika vifua vya nani, vya Waislamu. Moto wa kinyaa, kuona kumbe wao makafiri takataka tu, shujaa lao lile tumeliua mara moja, hawana lolote. Kikaja kama tusiwaogope bwana, tu tukawamalize. Na utukufu kwamba sisi bwana kumbe ndio wenyewe, fi suduri muslimina. Fa aqbalu ala a'da'i llahi iqbala as-sayli, wakawavamia maadui ya Mwenyezi Mungu uvamiaji wa mafuriko, wakawashukia ushukiaji wa mafuriko, wakaenda kwa wingi. Wahatubim, wakawazingira ihatata al-ghulli bin unuqi, mzingiro wa pingu kwenye shingo, wakawazingira mzingiro wa pingu kwenye nini, kwenye shingo, yani wakawazunguka kama wamewakabako. Waqatau anhumul maa wal mira, wakawakatia maji na posho, yaani chakula. Yale maeneo yao walikuwa wamehifadhi maji, wamehifadhi chakula, yote yakavamiwa na Waislamu. Ikawa kule waliko au walikokimbilia hawana maji, hawana nini, hawana chakula. Almira ni posho, lakini kusudio ni chakula. Almira tu taamu alladhi yadakhiru linsan, ni chakula anachokihifadhi mwanadamu. Falam yajid malikuhum buddan min almusalah, ilipofika hivyo mfalme wao au kiongozi wao hapa hajapata budi isipokuwa kupatana sasa. Sasa jamani, tunaomba suluhu, hatuyawezi mapambano na nyinyi, nyinyi kiboko. Fabaatha ila Yazid, akampelekea ujumbe Yazid, yaarifu alayhi sulha, anamuorodheshea suluhu, wa yu'linu, na anatangaza istidadahu, kuwa tayari kwake, litaslimi, kumkabidhi mafi yadihi, kilicho kwenye mikono yake, yani mamlaka yake, mina biladi, katika miji, bikulli mafia wa manfia, na kila kilichomo na kila waliomo, kwamba mimi niko tayari kusalimu amri na nchi yangu mnaweza mkaitawala mnavyotaka nyinyi, na kila kilichomo mnaweza mkakimiliki mnavyotaka. Ala, lakini kwa sharti, ala an yuaminahu ala nafsi, ampe amani kwanza yeye, asimuue nafsi yake, wa mali, na mali yake ipe amani, wa ahli baiti, na watu wa nyumba yake. Na hili ndio linalofanywa na wakubwa. Wakubwa wakishaona mambo yameharibika, wanatafuta salama yao, salama ya mali zao na salama ya familia. Mara chache sana kumkuta mtu asema na mimi ni sawa sawa na wanyonge. Kwa hivyo anajilinda yeye tu. Umeelewa?
Ndio ile sisi tunazo historia nyingi hapa Afrika Mashariki. Hata hawa viongozi wetu wa kisiasa wakati mwingine wanakuwa na mitindo anaichochea nchi mpaka mnakuwa mko kwenye vurugu, halafu nasikia yuko Dubai. Huko watu wanakamatwa. Yeye yuko Uingereza. Huko watu wanafanyaje? Lakini maskini ya Mungu, hawa vijana wetu wa Kiislamu wao wakishaingia kwenye mambo ya maandamano vurugu, wale masheikh wanakuwa mstari wa mbele. Ndio unasikia wale waandamanaji hawajakamatwa, wamekamatwa viongozi tu. Pelelezeni we. Lakini maandamano ya kisiasa utasikia wamekamatwa waandamanaji, viongozi hawajapatikana. Lakini ya kidini utasikia wamekamatwa viongozi, waandamanaji wameachiwa. Umeziona tofauti zake? Ndio nasema mara nyingi tukae tukichambua mambo, tuache ushabiki, tutizame mambo yanavyokwenda. Haya. Siambwe nazungumza siasa ndani ya darasa. Tuendelee bwana. Ndio nishasema. Faqabila Yazidu musalahatahu, Yazidi akakubali suluhu yake. Washtarata alaihi, akashurutisha kwake, an yuqaddima lahu 700,000 dirhamin, ampelekee dirham 700,000 mukhasatatan, zikigawiwa kwa awamu, kwa awamu. Yani awamu ya kwanza apeleke ngapi, awamu ya pili apeleke ngapi, na awamu ya tatu apeleke. Wa an yankudahu 400,000 muajjala, unaona, na kwamba ampe kesh 400,000 dirham mwanzo, advance, sababu zile kataka saba, kwa hivyo za kwanza zije 4, alafu awamu ya pili ndio zije ngapi? 3. Wa an yuqaddima lahu 400 daba, na amletee wanyama 400 muhammalatan zafarana, wakiwa wamepakiwa zafarani. Inaonekana zafarani ilikuwa ni zao linalozalishwa sana kwa ule upande wa pili. Zafarani ni kama bizari, kama bizari, lakini matumizi yake zaidi si ya bizari. Inatumika kidogo wakati mwingine kwenye biriani, inatumika kwenye mambo mengine, ni kama bizari zafarani. Haya. Kwa hivyo amletee zafarani. Wengine wanasema jafaran. Wa an yasuqa lahu, huyo anayesema sema sana, anayejua sana zafarani, huyo anayetia maneno katikati ya darasa yangu hapa, ukimsikia analeta maneno, huyo anajua sana zafarani, kwa sababu kala biriani kwa wingi huyo. Huyo sana biriani kala. Haya. Wa an yuqaddima lahu 400 daba muhammalatan zafaran, ikiwa imebeba zafaran. Namba 6 chini anakuambia kama hujui zafaran, zafaran nabatun, ni mmea, yustakhdamu litatyibi taami wa talwini, hutumiwa kwa ajili ya kukifanya kizuri chakula na kukitia rangi. Na ikizidi kidogo zafarani kama kwenye chakula, hata ukenda kujisaidia haja kubwa na kinyesi kinachukua rangi ile ile ya zafarani. Na kuna nyekundu, kuna ya njano, kuna mmoja kanambia pia kuna zafarani nyeusi. Mimi sijawahi kuiona zafarani nyeusi. Mimi najua iko nyekundu. Ndio kuna mtu kanambia mimi sijawahi kuiona zafarani nyeusi. Mimi kuna zafarani nyekundu na zafarani ya njano. Lakini kanambia iko nyeusi pia. Sasa yeye anasema labda lami hiyo. Mimi sijawahi kuiona. Kuna mtu tu kaniambia iko pia nyeusi. Haya bwana, tumefahamiana. Wa an yasuqa lahu 400 rajulin, na ampelekee wanaume 400, fi yadi kulli wahidi minhum, katika mkono wa kila mmoja wao, jamun, mtungi, min alfidha, fedha. Jamu unaweza kuwa mtungi au gilasi kubwa la udongo, kama yale ya kuwekea maua, yale magilasi ya kuwekea nini, mitungi. Kwa sababu nafikiri alikuwa na taarifa juu ya utajiri ulioko kule, kwa hivyo anampelekea masharti. Wala rasihi, na kichwani mwake kabeba burnusun min alkhazi, kofia zima la hariri, kikapu au ana mkoba kichwani wa hariri. Chini kasema alburnusu thawbun, ni nguo, yakunu ghitaa arrasi, inakuwa ni funiko la kichwa, juza minu, sehemu katika hiyo, walkhazu alhariri, na khazi ni hariri, ampelekee kofia la hariri. Wa ala alburnusi, na juu ya hilo kofia tena tailasani, paje joho, min alqatifa, la kitambaa cha daraja la juu kabisa cha pamba. Alqatifa ditharun mukhammalun yulqihi rajulu ala nafsihi, He, hatari. Wa sarafatu min alhariri, na ampelekee tena nguo za hariri za akina mama, litalbasaha nisaul jundi, zikavaliwe na wake za wanajeshi. Kwa hiyo alikuwa anajua kule kuna utajiri mkubwa. Kwa kama anataka suluhu tusimpige, apunguze jeuri yake ya utajiri, sababu kiburi chake ni ule utajiri. Kwa hivyo alete vitu vingi.